Restoration by the blood of Jesus Christ, kurejeshwa kupitia damu ya Yesu Kristo. Amen. Tingiza mtu mwambie utarejeshwa. Jekelea mkono sema mimi nitarejeshwa. Sema amina. Inua mkono sema vita ambazo nimekuwa nikipigana kutoka sasa hivi mimi ni mshindi. Nimetangazwa na Yesu, nimetangazwa na pasta na nimejitangaza kwa jina la Yesu. Jipigie makofi. Wakati marehemu Raila aliona amesukumana na watu wasonge, alijiapisha. Haleluya. Ukiona watu wakubali, sema wewe. Amen. Tingiza mtu mwambie, ukisikia nikiongea ongea, sio majivuno, ni matangazo naweka kwa anga. Haleluya. Tingiza mtu mwambie, mimi ni mshindi, na sio mshindi tu, mbali niko zaidi. Ukiona mahali washindi wako, niko hapo mbele, na sio kiburi, Bwana ameniweka pale. Haleluya. Bwana sifiwe sana. Wiki hii tulipokuwa tunaomba, Bwana alituambia kwa mkutano wa katikati ya wiki, kwa sababu nilikuwa ninawaambia kuna vita na vita ilikuwa nyingi sana. Bwana asifiwe sana. Vita wiki ile ya nyuma kulikuwa vita nyingi kabla Pasaka, vita ilikuwa nyingi, tukapambana, tukapigana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na nikakuwa namuuliza Bwana, hii vita, hey, tumepambana, tumepigana. Watu wengi hata walikuwa wagonjwa huku. Kulikuwa na watu wengi wagonjwa, wana matatizo fani fani kwa hii kanisa. Kulikuwa na watu wana vituko tu, kila mtu alikuwa na mambo zake zake. Uliza mtu yako ilikuwa gani? Wala si sana. Yaani kulikuwa na mambo mengi sana. Na nikakuwa hapa namulilia Bwana, muuliza Bwana unasema aje? Haleluya. Akasema kwamba atarejesha, ataleta restoration. Na nikasukuma kwa maombi na Bwana akaniongelesha usiku wa kuamkia Friday. Nilitaka sana kuja kesha Friday, hata nilikuwa nimekuja. Nilitoka garage nikakuja direct kesha. Sikutaka kwenda nyumbani. Nikakuja nikafika nikapata hakuna stima huku kote. Hasa vile nilipata hakuna stima. Nafikiri hasa ndiye nilikutana naye akikuja naye. Ilikuwa saa 1:30. Nikaamua. Penye niliamua niende nyumbani nikapata amani nyingi. Nikashindwa kwenda nyumbani bala kukua kesha kuna amani kuliko kukua kesha. Ushaikuwa na wazo fani? Hata ikai ya kiroho, haikai spiritual. Penye nilisema naenda nyumbani nikakuwa na amani na furaha, ni kama na mimi mwenyewe nilikuwa nataka kuwa kesha sana. Sema hii kesha nafaa nipambane, nafaa nisukume. Kuna ile prayer point Holy Spirit alikuwa amenipatia. Lakini nikiwa na mpango wa kesha sina amani. Sasa penye nimengeuka niende nyumbani, amani na furaha ya Bwana. Nikauliza Holy Spirit, wewe uko hii maneno? Hii maneno ya kutoenda kesha. Ushaikuwa na mambo kama hiyo inakaa funny. Haikai spiritual. Lakini ni spiritual. So nikaenda tu nyumbani, nikaenda hata siku nikaenda tu nikasimama pale. Sababu nilikuwa niacha gari, sikutaka kuja na gari. Niliacha garage, nikaambia watu kaeni hiyo gari. Nafikiria mambo yake pole pole. So nikashangaa, hata nikakaa hapo stage sana, labda stima zitakuja. Kwa sababu mimi nitaka kuja kesha. Lakini Holy Spirit anataka niende nyumbani. So nikaenda nyumbani. Na hiyo siku Bwana akaniongelesha restoration by the blood. Na akanifunulia siri nyingi sana za maisha. Nikaona kumbe alitaka mimi nilale. Sema msalimie mtu mwambie kuna saa zingine pia nikikukosa kesha uniambie vile Mungu alisema. Amen. Usikose kesha na una Mungu hajakuongelesha. Si unaona Mama Selea ametuambia alilala. Akaambiwa enda Mwembe Tayari. Ukivuka Mwembe Tayari. Sasa mtu mwambie, una mandoto ama uko na maono ama uko na nini? Hivi unalala. Mwambie ukilala tuletee ujumbe wa Bwana. Haleluya. Tingiza mtu mwambie ukilala ni sawa, sisi tunakupea ruhusa ya kulala. Lakini utuletee nini? Ujumbe wa Bwana. Maana utuambie Bwana ameni hivi ndio Mama Selea angelala sasa angepata mahali shemeji alikuwa anafanya kazi. Amen. So Bwana alikuwa ameniongelesha mambo ya restoration, akasema, alisema ana restore, na nakutangazia pokea kila sehemu ya restoration kwa kila department ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tuliona maandiko yanasema ya kwamba Na kwa sababu ya kiangazi ndio kilifanya Naomi akaondoka sehemu nzuri akaenda sehemu ambayo ni matatizo. Na maandiko nasema pale mstari wa 20 kifungu cha kwanza nafikiri pale ndio tutaanzia kifungu cha kwanza mstari wa 20. Tunaona pale maandiko nasema ya kwamba na Naomi aliporudi katika nchi ya mkate, maandiko nasema akasikia kwamba kumepatikana chakula Israeli. Biblia inasema ya kwamba na aliporudi, alipofika kwa malango, yeye mwenyewe akasema, msiniite Naomi, mniite Mara. Tingiza mwenzako mwambie, wacha kuambia watu wakuite kufanana na vile maisha yako inakaa. Mwambie jina yako ni ile ile. Mwambie usiniite vile maisha yangu inafanana. Hallelujah. Praise the name of the living God. We are in Naomi, Ruth, the book of Ruth chapter 1 verse number 20. Maandiko nasema akasema usiniite Naomi, muniite Mara. Lakini Mungu alikuwa ameamua ya kwamba I am bringing you back and I'm restoring you. Ningependa nikwambie haijalishi hata vile wewe unaona, Mungu ashaona ni vizuri akurejeshe na anakurejesha kwa jina la Yesu Kristo. But she said to them, do not call me Naomi, call me Mara, for the Almighty has dealt bitterly with me. Verse number 22. 21, sorry, 21. I went out full. The Lord has brought me home again empty. Why do you call me Naomi, since the Lord has testified against me? The Almighty has afflicted me. Verse number 22. So Naomi returned, and Ruth the Moabite, her daughter-in-law with her, who returned from the country of Moab. Now they came to Bethlehem at the beginning of the barley. Salimia mtu mwambie we are in good season. Mwambie umekuja ibada good season. And I decree the power of the season to afflict your life with the divinity of God, which is the glory of God. Let there be restoration of the glory of God over your life. In the mighty name of Jesus Christ. Somebody shout hallelujah. So she came back during the harvest of the barley harvest. Verse number 23, if there is. Imeisha. Amen. That's why I said if there is. Praise the name of the living God. So whenever God wants to restore people, there are sometimes things that might want to oppose men from receiving their restoration. And when season comes, there are things that will stand as a barriers for restoration. And one is altars. God sent Moses to the land of Canaan to collect the children of Israel and take them to the land of promise. Mungu alimtuma Musa aende nchi ya Kanaani, awachukue Misri, awachukue wana wa Israeli na awapeleke nchi ya ahadi, awatoe katika hiyo hali, awarejeshe. But there were altars in the land of Egypt that did not want to let the children of Israel go. And the Bible says with a lot of mighty workings na miujiza mingi na ishara nyingi, hata hivyo Farao aliendelea kukataa kuachilia wana wa Israeli. Inua mkono, sema kwa jina la Yesu. Madhabahu ya aina yoyote ambayo inakataa, inasema siwezi kaachiliwa, siwezi karudi mahali Bwana alinikusudia, sema kwa damu ya Yesu utaniachilia. Sema kwa damu ya Yesu utaniachilia. Sema madhabahu ya kwetu, ya watu wa ukoo wa kwetu, wale niliitwa majina yao, madhabahu, mapepo, wale walidai hata niitwe jina lao, wale mapepo wanajiita clan, ukoo wa kwetu, madhabahu zao zile zinasema hawa watu wasije wakainuliwa, wasije wakaendelea. Sema kwa damu ya Yesu ninakuamurisha uniwachilie. Sema fire, sema blood of Jesus, sema blood of Jesus, sema by the blood of Jesus. Somebody shout hallelujah. Madhabahu zinasema kwamba watu wasiende. Mambo inafanywa makubwa. Musa alifanya ishara ambazo sio kupiga chai. Unajua kuna kupiga chai na kuna ishara. Usicheze na mtu anafanya kila mahali kuna ngisa. Those are serious things. Kuna watu wame encounter things, my life has not changed. Yaani kuna watu wanaweza encounter great move of God, but Their life remained the same because they are technical altars. Na hivi ndivyo kilikuwa. Musa anafanya vitu hata anajua vile amefanya hii muujiza. Ataachilia. Anapata Farao mmoja yuko pale pale. Bwana asifiwe sana. Salimia mtu mwambie saa zingine is not absence of power. Things are not happening. Because we see power at work. Don't joke with the things that Moses did in that land. He's not taking tea. They were serious business. The Bible says that he made a miracle. Every water, anything that water became blood. Hakuna mtu alikuwa anachota maji ya kunywa. And even despite that, they were not delivered. Kwa hivyo that is to tell you can even kuna vitu unaweza funga hata 7 days, alafu there's no change. And I want to help somebody because I had somebody, one very foolish man. I call him foolish because the Bible says, it gives me guarantee to call him foolish. The Bible says, if anyone has no, who says there's no God is foolish. There's one funny man from my community. I had had him say, I think he has a lot of foolishness. And these ancestral demons must sitting on his head. I heard him say that Mungu kama ni mzuri angekubali mtu anamuita rafiki yake anayeitwa Ayubu ateswe na boils hivyo. Bwana asifiwe. Huyo ni mtu hajasoma kitabu ya Ayubu ikaisha. Maandiko nasema baada ya hiyo Mungu alimrejesha Ayubu. Na kwa hii maisha kuna vita. Tingisa mtu mwambie kwa maisha kuna vita. Hii maisha kuna vita. Maisha sio mahali ya mchezo, ni mahali ya vita. So he was saying that God cannot be good. God cannot be kind. Akisema ya kwamba kama mtu anaumangwa na one boil, anasikia vile inampeleka na mwili mzima ikijaa boil. Lakini wao huoni vile Abraham, sio Abraham, Job. Maandiko yanasema ya kwamba Miss World number 1 alikuwa mtoto wake. Miss World number 2 alikuwa mtoto wake. Miss World number 3. Yaani competition hii kwa between watu wa watu wengine. Baada ya mashindano kuisha, wale wanakuja kupigania inaitangwa aje quarter finals, qualifying finals, quarter finals na finals. Haikuwa watu wengine ya wakitafuta mrembo, hapana, walikuwa watoto wa Job number 1, number 2, number 3. Yaani amehold title. Kama kulikuwa na gold ilipewa mtoto wa Ayubu. Kama kulikuwa na diamond mtu wa pili anapewa diamond, anapewa nini? Silver ilipewa mtoto wa Ayubu. Ya tatu inakuanga nini? Bronze ilipewa. Zote zilienda boma moja. Kwa sababu alifanyika mshindi baada ya kupitia mambo. Tingisa mtu mwambie kila unapitia kinafika mwisho leo na ukuwe tayari for glory in Jesus name. Hallelujah. Praise the name of the living God. So maandiko yanasema ya kwamba naye baada ya mambo mengi kutendeka Misri, maandiko yanasema ya kwamba naye Mungu akamwambia Musa awaambie wana wa Israeli waende wamchinje mwanakondoo. Hallelujah. Wamchinje nani? Mwanakondoo. Wainue sacrifice, watoe damu ingie kwa udongo, alafu ile damu wamwage kwa milango, wapake milango za kwao. Kila mtu aweke damu kwa mlango. Salimia mtu mwambie restoration stroke deliverance by the blood. Bwana asifiwe sana. Akamwambia weke kwa mlango, kila mtu aweke, na wakaweka damu kwa mlango. Maandiko nasema usiku ule Mungu akasema kwamba leo ndio tunanyonga watu. Yaani mbingu ikasema leo tunafanya nini? Sema leo kuna watu wananyongwa kwa jina la Yesu. Sema mizimu lazima leo waende. Sema wasoma mbao wanaolaani hatima yangu wakizitazama mbao wanafiatuka leo kwa jina la Yesu. Sema wale walisema sing'oki, ninabaki pale, leo na wafiatua kwa damu ya Yesu Kristo na ninaondoka. Haleluya! Ninasema kwa jina la Yesu unang'oka leo kwa damu ya Yesu Kristo. Maandiko yanasema malaika akaachiliwa, kazi yake inakuanga ni anaitangwa terminator. Bwana, malaika mmoja corrosive, dangerous, terminator, sio ule wa movie, lakini kazi yake ni kuterminate. Akaingia Misri to terrorize. Inua mkono, sema kwa jina la Yesu. Wale ambao waliapa Wakikufa ndio mimi naweza ona wema wa Bwana siku za maisha yangu. Sema kwa jina la Yesu. Ule malaika alishuka Misri awatembelee leo usiku kwa jina la Yesu. Kile atafanya na wao, yeye ndiye atajiambia, lakini akifanya kama vile alifanya Misri haitakuwa mbaya sana. Sema kwa jina la Yesu. Wale walisema hata nifanye nini sitawahi penya, sitawahi ona ndoa nzuri, sitawahi ona utajiri, sitawahi ona amani, hatutawahi endelea, hatutawahi toka kwa mashida, hatutawahi toka kwa magonjwa, hatutawahi toka kwa vurugu. Sema kwa jina la Yesu. Wale walisema nitateseka mpaka nikubali, sema wale malaika, ule malaika aliingia Misri akafyatua watu mpaka kwa nyumba ya Farao. Sema watembelee kwa jina la Yesu. Sema na wewe, damu ya Yesu, ninaitisha damu ya Yesu juu ya maisha yangu, juu ya nyumba yangu, juu ya ndoa yangu, juu ya watoto wangu, katika jina la Yesu. Sema madhabahu yote ilifunga ndoa yangu, ikafunga jamii yangu, ikafunga watu wa kwetu, ikafunga biashara zangu, ikafunga kazi yangu. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu. Ayo madhabahu yabomoke sasa, yabomoke sasa. Nasema yabomoke, nasema yabomoke kwa damu ya Yesu Kristo. Ninajua watu wametoa sadaka uteseke, watu wameinua dhabihu ukule shida, lakini leo nasimama kwa haya madhabahu chini ya sauti ya Bwana, ninaachilia damu ya Yesu juu ya maisha yako. Ninasema leo kila sauti ya madhabahu ya waganga wa kienyeji, kila sauti ya madhabahu yaliyoinuliwa na nyanya yako, kila sauti ya madhabahu yaliyoinuliwa na babu yako, kila sauti ya madhabahu yaliyoinuliwa na watu wa kwenu, nasema leo kwa jina, kwa damu ya Yesu, haya madhabahu yananyamaza na damu ya Yesu inaongea. Biblia inasema damu ya Yesu inaongea habari njema juu ya maisha yako. Oh my God. Shaparagadabagada Zelabaganda ripatakaya zandobakata liparabasanda zegabalakataya. Nasema kila sauti ya ng'ombe aliyechinjwa, sauti ya paka aliyechinjwa, sauti ya watu waliotolewa kafara na wanadamu wenzetu kinyume na maisha yetu, sauti ya hizo dhabihu leo tunazinyamazisha kwa sauti iliyo na mamlaka ya juu zaidi, na hiyo mamlaka, hiyo sauti ni damu ya Yesu. Rapatakapalagada saparagada. In the name of Jesus. Somebody shout hallelujah. Yaani maandiko nasema ya kwamba usiku ule walichinja mwanakondoo, akaamua kwamba wamkule mwanakondoo, kasema damu apake milangoni. Usiku malaika wa kunyonga akaingia. Kuna masaa Mungu lazima aachilia malaika wa kunyonga tu, aende anyonge watu wengine. Bwana asifiwe sana. Na watangazia watu wengine kunyongwa kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Na misimu na watangazia kunyongwa. Haleluya. Mashaitani watu wale wamejisynchronize na shetani mpaka wakuwa mashaitani watu. Nasema leo wafiatuliwe. Haleluya. Maandiko nasema ya kwamba hakukuwa na njia for 430 years, there was no deliverance. It is when the blood was involved, deliverance was made available. So some of the deliverances of men, deliverance for men's life, they can never be made available if the blood of Jesus does not speak. So number one is altars, ndio inazuilia watu kufunguliwa. Na madhabahu inainuliwa na watu. Bwana asifiwe sana. Number one, inainuliwa na watu wabaya, watu ambao hawakutakii mema, watu ambao wanapenda shetani, watu wapendi Yesu, ndio wanainulia mtu madhabahu. Bwana asifiwe. Wanatoa sacrifice. Wakishatoa sacrifice, wanatangaza kwa hiyo madhabahu vile wanataka maisha yako iwe. Wanasema utaendanga nyuma, maisha yako ni kurudi nyuma. Kutoka hapo unaanza kurudi nyuma. Sema sirudi nyuma kwa jina la Yesu. Nasonga mbele. Praise the name of the living God. Wanaua vitu, wanasema vitu itakufanga hivyo kwako. Yaani hivyo ndio vitu itakufa. Wanaua kitu. Ni madhabahu wanainua tu.
Wanaua kitu. Wasema hiyo kitu imekufa. Hivyo ndio vitu zako zinakufa. Biashara inakufa, ndoa inakufa, kazi inakufa. Na ikishakufa ukitafuta upati. Ndio ni vizuri hii maisha huwa mrefu. Bwana asifiwe. You know some of you, you are very funny. The way you expose yourself is too much. Actually, you make yourself more vulnerable for demonic attacks. You make yourself more vulnerable for demonic attacks. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa wale watu wakiweka zile madhabahu na wewe you don't pray. Sasa most of time ule mtu maisha inakuwa na issue na restoration. So for 400 years and 30 wana wa Israeli walikaa Misri. I pray for you. Your time of captivity has expired. I say announce expiry for the season of captivity by the blood of Jesus Christ. Wakati walimkula mwanakondoo, kesho yake waliamuka kutoka. Sio baada ya wiki moja, kesho yake. Maandiko nasema kwamba usiku huyo Mungu aliingia Misri akinyonga, malaika aliingia Misri akikata kichwa. Vile alikuwa anakata, sijui panga, kunyonga, kuondolea hewa, sijui, haijaandikwa kwa Biblia. Lakini kila boma kulipigwa nduru. Bwana asifiwe sana. Kila boma kulipigwa nduru. Ui! Hata kwa mfalme kulipigwa nduru. Wakati mfalme alipiga nduru ya kwanza, ya pili, ya tatu, aliitana Musa. Akasema, mwambie Musa achukui watu waende kabisa. That is how the children of Israel came out of the land of captivity. By the blood. Bwana asifiwe sana. I pray for you, any altar that has held you hostage, even after 7 days of prayer, today by the blood of Jesus, that altar loses you. I say that altar loses you. By the blood of Jesus, that altar loses you. Number 2, evil spoken words. Maneno ambayo watu wananena inazuilia watu, kwa sababu Mungu anaweza kuletea mema alafu wewe kwa kinywa chako uyakatae. That is why you must cancel every careless word you have spoken against yourself. Number 1, watu wanajinenea mambo mabaya wakati maisha inakuwa na crisis. Kwa mfano, wale wako kwa marriage wanalaani na wananena maneno mabaya kwa ndoa zao wakati hawaelewani kwa ndoa. Nasema mwanaume ni bure kabisa. Huyu mwanaume, hii ndoa hata sijui ni ya nini, afadhali niachane nayo. Sasa hiyo ni kiangazi, lakini nimefanya unaanza kulaani marriage yako. Umechelewesha tu mshahara wiki mbili. Nasema hii kampuni ni bure, nitafuta kazi ndaacha. Tafuta kazi mahali ingine. Kampuni ni watu bure kabisa, hakuna mahali naenda. Na huo ndio unafanya kazi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Maneno ingine ni watu wananenea watu. Watu wananenea maneno watu, wengine wakijua, wengine wakiwa juu. Mzazi ana watoto wamefanya makosa kidogo, anasema mtakufa na shida nyinyi. Careless words. Maneno inawekwa kwa, unaambia tu watoto they are very careless words. Wewe huoni kama unaongea maneno ina nguvu, lakini yale maneno umeongea iko na nguvu sana. Takufa bure. Ndio unaona watoto wengi saa hizi wanakufa bure. Sijui ni wapi tulikuwa mazishi, tulikuwa Murang'a. Na ule vika akakuwa anasema kwamba at least leo wanafurahia wako mazishi ya mtu amemaliza safari. Hiyo mazishi ingine nyingi wanaenda wanazika hii watu ya 35, 45. Hiyo ndio watu wengi wanakufa. Hii ni kaini na mnyie mkufi kwa jina la Yesu. Bwana sasa. Lakini unapata ni ya kwamba watu wanajinenea. Sasa wewe unaanza sema aje, I want trouble, I want trouble. How do you say you want trouble? How do you say, even if it's a meme, don't agree with it. I want trouble. You want trouble. You want trouble. And after saying you want trouble, the next minute you are praying, Father, bless my life. Which one do you want? Blessing or trouble? Never agree with the world. Never, no matter how much the world is influential, never come into terms with it. Maandiko nasema ya kwamba do not be deceived.
God is not mocked. That is to say, you can be deceived. Whatsoever a man soweth, the word you sow. Whenever you speak a word, you sow a word over your life. I want trouble. You trouble. And you are coming, I pray for you. Before you come, denounce, I don't want trouble. You know, I'm going to say, in the name of Jesus. I don't want trouble. I want Jesus. I want peace. Na kuna I don't want peace. How many times have you said that one? I don't want peace. I want, actually they say they begin, I don't want peace, I want trouble. Sema me, I want peace. I want Jesus. I don't want trouble. Lord Jesus, every word I have ever spoken against my life, I cancel that word in the mighty name of Jesus. I enter the spiritual realms. I withdraw that word where I spoke against prosperity, against advancement, against blessing, against wealth, against family, against children, against marriage. I withdraw those words in the name of Jesus and I bless my life. Hallelujah. Words are for establishment. Whenever something wants to be established, there is a word. Bwana asifiwe. Na mtu hawezi akalaani mwingine bila word, na uchawi ufanyiki bila maneno. Uchawi ukishafanyika unaestablishiwa na maneno. Kwa hivyo watu wanaharibu vitu kwa kunena. Naomi ndiye alisema, mimi msiniite Naomi, muniite Mara, muniite uchungu. Sema kwa jina la Yesu, ninakataana na hali mbaya kwa maisha yangu, ninaikataa kwa jina la Yesu, naikataa.